Halo, habari za leo. Nazo habari njema sana kutoka mbinguni kwa ajili ya wewe Mtanzania ambaye ni mfuasi wa huyu Mheshimiwa Tundu Lissu. Tundu Lissu muda ambao sio mwingi, siku ambazo sio nyingi, atakuwa huru. Ataruhusiwa, ataachiliwa ili aweze kuendelea na majukumu yake kama kawaida. Kama kawaida. Na hebu nikwambie, huko alikopelekwa mheshimiwa huyu Tundu Lissu, sio kwamba alipelekwa jehanamu. Kule yuko salama. Anakula, anakunywa, yuko salama. Nikwambia jambo la kimungu. Unajua wakati mwingine Mungu anatumia njia ambazo ni ngumu kuzielewa, kumwepusha mtu katika janga fulani. Chukulia mfano picha zinavyoonyeshwa kipindi ambacho alikuja kukamatwa, pilika pilika zilizokuwepo pale. Ni rahisi kwa akili ya kawaida ukasema kwamba hapana, alikamatwa kwa njia mbaya na hivi na hivi, kama hivi na hivi. Lakini Bwana anaongea nami katika roho, ananinongonezea katika roho kwamba utendaji wake Mungu wakati mwingine ni mgumu sisi kuuelewa. Ni mgumu sisi kuelewa. Wakati Mungu anamwepusha mtu katika jambo baya, inakuwa ni kama emergency. Sasa emergency hainaga kubembeleza. Emergency ni kasikasi. Unaona? Kwa hiyo wakati wanachukuliwa pale, wengi wa Tanzania hawakupenda mazingira yale na jinsi ilivyotokea. Lakini nani ajuaye kwamba inawezekana huenda kwa dakika zilizokuwa zinakuja baadaye, baada ya hapo, huenda kuna jambo lingempata Tundu Lissu ambalo lisingesababishwa na hawa watu. Unaona? Ambalo lisingesababishwa na hao watu. Kwa hiyo Mungu anawatumia wao watu au aliwatumia wale watu. Nikisema wale watu zinanielewa. Kwa hiyo Mungu aliwatumia wale watu waliokuja wakampika pilika, wakamkamata, wakampeleka kiemergency, kidharura dharura, kikashikashi, ili kumwepusha na jambo ambalo lingekuwa mbele yake. Hii ni sentensi, ni kauli, ni taarifa kutoka mbinguni hii inayosema hii. Ni kauli ya kimungu, ni kauli ya kiroho. Bila kuwa roho, maneno kama haya huwezi kuyaelewa. Bila kuwa ndani ya roho na kutafakari vizuri, huwezi kuyaelewa. Siku zote utaona mambo ya mtazamo asi, utaona asi asi. Oh, ni wabaya hivi, ni wabaya, ni wabaya hivi. Utalaani kweli kweli. Lakini sisi tunaokaa katika roho, wakati mwingine mambo kuyapima katika roho, kuyatazama katika roho, tunaona taarifa kama hizo. Kwa hiyo niwapongeze waliomchukua Tundu Lissu kwa wakati ule, kwa kashikashi ile. Bwana ananiambia katika roho kwamba kuna jambo ambalo lingempata kama wasingempeleka kwa kashikashi, kama wasingempeleka katika haraka haraka zile, kuna jambo ambalo lingempata. Sasa wale walitumiwa na Mungu. Yaani Mungu anatumia serikali. Naposema anatumia na Mungu, sio ukasema Mungu wapi bwana, sio toka serikali bwana, sio walitumwa nani kawatuma? Okay, hata kama walituma, lakini huyu aliyewatuma anaagizwa na Mungu. Pengine naye bila kujua, pengine naye bila kujua kwamba Mungu ndiye anaenda kumwepushia jambo. Naona wale ambao mnaweza kukumbuka maandiko matakatifu, habari za Balaamu na Balaki, kilichotokea pale. Kwa hiyo niwatie moyo wanachama, wafuasi wa huyo bwana Tundu Lissu, wawe na amani. Hivi punde atakuja, atarejea na ataendelea na majukumu yake kama kawaida. Tanzania yetu ni kubwa kuliko vyama vya siasa, lakini pia hata serikali yetu sio mbaya kiasi hicho. Wakati mwingine inatumiwa na Mungu kwa mfumo huo, hata yenyewe bila kujua, hata yenyewe bila kujua. Unaona?
Kwa hiyo niwatakie majukumu mema, na hivi soon, hivi punde mheshimiwa atarejea, ataendelea majukumu yake kama kawaida kabisa. Lile ambalo lingempata kwa dakika chache, masaa machache baada ya siku ile, Mungu alishaepusha kupitia hawa watu. Na Mungu awabariki walioweza kumwepusha jambo hilo. Mungu awabariki. Na kama kuna mtu aliyewatuma basi naye Mungu ambariki sana. Yeah. Haya ndiyo maneno ya kimungu yanayotoka katika roho wa Mungu. Tanzania iko salama na itabaki salama. Mungu aibariki Tanzania. Mungu awabariki nyote katika jina la Yesu. Unaweza ukasema amina. Very soon anakuja. Mimi mtumishi wa Mungu nawaombea wote wote. Serikali ya Chama cha Mapinduzi, naomba kwa ajili ya rais, naomba kwa ajili ya wote wote wote, kama mtumishi wa Bwana, nikitegemea amani itokee pande zote katika jina la Yesu. Amen.